Nyota ya mbuzi au Capricorn ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac sign. Ni watu waliozaliwa kati ya tarehe 22 Disemba to 19 Januari. Asili yao ni udongo, nengo yao ni mbuzi. Siku yao ya bahati ni Jumamosi na namba yao ya bahati ni 8. Sayari yao ni Saturn au Zohali. Malaika wao anaitwa Kasieli au Kafieli. Rangi zao za bahati ni nyeusi na bluu iliyoiva. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha na kujumuika na watu ni udhurungi na fedha, yani silver. Rangi inayowapa uwezo wa kimapato ni samawia au ultramarine. Kito au jiwe yao ni black onyx. Madini yao ni risasi au lead. Manukato yao ni yale yatokayo na msonobari, yani pine. Mambo muhimu. Sifa ya nyota hii ni uongozi. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uchangamfu na furaha. Maadili yao ni kuwa ni wavumilivu, utiifu, ustahimilifu, kuratibu, kuandaa na uwezo wa kuona mbali. Matakwa yao ni kutawala, kusimamia na kuongoza. Tabia za kujiepusha nazo ni kutokutegemea kuwa mambo mabaya yatatokea, masikitiko, kukataa mabadiliko na kupenda vitu kupita kiasi. Nyota ambayo anaelewana nao ni nyota ya ng'ombe na mashuke. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota ya punda, kaa na mizani. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kifedha ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya kaa. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya ng'ombe. Nyota zinazomsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya mashuke na mshale. Tuangalie kipaji au vipawa vya mbuzi. Mbuzi wana vipaji vya kuchambua mambo madogo madogo au kufuatilia kitu bila watu kujua na kupata uvumbuzi wa kuhakika mwishoni. Pia wana uwezo wa kuponya watu kupitia mikono, yani Reiki healing au divination, kutumia vitu ili kupata ujumbe rohoni kama tarot cards. Wakitaka kujua wamepigwa vita kinyota au wamechafuliwa nyota, watahisi uzito au maumivu kwenye ngozi na mishipa na magoti. Tuangalie tabia zao. Mbuzi ni watu wenye bidii, wanapenda kuwajibika, pia ni waaminifu na wastahimilivu na wenye kuweza kuvumilia matatizo yoyote. Ila kwa wakati mwingine ni watu wenye tamaa kubwa kimaisha na kimaendeleo. Na pia wakati mwingine wanakuwa wabinafsi na wenye uroho na uchu. Mara nyingi watu hawa huwa wana aibu sana kwa wapenzi wao, ila wakishawazoea huwa wapenzi wa dhati na muda mwingi huwa ni waaminifu na wanapenda pia wapenzi wao waunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Mara nyingi wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao na hivyo kuwapelekea kuwa waangalifu sana kwa masuala ya mapenzi. Na wanachukua muda kuchagua mpenzi ambaye anahisi atamwelewa na watakaa naye muda mrefu. Tuangazie kazi na biashara za mbuzi. Mbuzi kitu muhimu katika maisha yake ni kazi na maisha mazuri yenye mpangilio unaotaka wao. Wana ratiba maalum ya kimaisha katika kimaisha, mfano katika umri fulani awe amefanikiwa jambo fulani au awe na mali kiasi fulani. Na wenye kupenda wanapenda utekelezaji wa kazi wa hali ya juu wanapopewa jukumu, wanapopewa kazi, yani wanapopewa kazi huwa wanapenda kuitekeleza mara moja. Jukumu hulitekeleza ipasavyo. Kazi zinazowafaa ni za kutumia akili, uhandisi, usanifu, mijengo, daktari, kazi za serikali. Mbuzi anashauriwa kula vyakula vya nazi, nyama, viazi vitamu na samaki gamba au shellfish. Ili kupata mafanikio yao kinyota, wanashauriwa kuishi au kutembelea miji na nchi zifuatazo: Brussels in Belgium, England, Mexico na India. Madini au vito au mafusho yao ni madini ni risasi, yani lead. Vitu vyao kuvaa katika pete ni black onyx. Mafusho ya mbuzi ni miato sailato. Mishumaa yao ni green. Fungu lao ninatumia. Hayo ndio machache kuhusu nyota ya mbuzi. Tafadhali ukipata video hizi, subscribe to my YouTube channel, like, share, follow and comment.